Wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakuletea fursa ya kufahamu mengi yaliyojiri duniani kutoka hapa New York. Mimi ni Joseph Msami. Watoto wanaishi katika mizozo wamemulikwa na Umoja wa Mataifa ili kuwapatia ahueni. Kwa haya na mengine mengi na kuunganisha moja kwa moja na Priscilla Lecomte.
Margaret Chan, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, ametangaza kuitisha mkutano wa dharura Jumatatu ya tarehe mosi Februari kuhusu virusi vya Zika, huku idadi ya visa vikiendelea kuongezeka.
A causal relationship between Zika virus infection and birth
Uhusiano kati ya virusi vya Zika na ulemavu wa kuzaliwa na matatizo ya mishipa ya ubongo haujathibitishwa, lakini unashukiwa sana. Uwezekano wa uhusiano huo ambao umeleta shuku hivi karibuni tu umebadilisha kiwango cha hatari ya Zika. Hatari ilikuwa ni ndogo, sasa ni kubwa na inatia wasiwasi. Kiwango cha wasiwasi ni kikubwa, vilevile ukosefu wa uhakika. Maswali ni mengi, tunahitaji majibu haraka.
alarming proportions. The level of concern is high, as is the level of uncertainty. Questions abound. We need to get some answers quickly.
Nchini Syria, mashirika ya kibinadamu yana haha kupeleka chakula kwa watu wanaokumbwa na njaa nchini humo. Wakati huo huo, baraza la usalama limekutana mara nyingine tena kujadili mzozo huo. Mzozo nchini Syria unakaribia kuingia mwaka wa sita. Kwenye baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, mkuu wa masuala ya kibinadamu Stephen O'Brien amesema ni wakati wa kujali watu kuliko siasa.
Over 250,000 people killed. Well over a million injured, 6.5 million displaced within Syria, and almost 4.6 million refugees.
Zaidi ya watu 250,000 wameuawa, zaidi ya milioni 1 wamejeruhiwa, milioni 6.5 ni wakimbizi wa ndani na karibu milioni 4.6 ni wakimbizi.
And much of the remaining population, some 13.5 million people, are in dire need of humanitarian assistance.
Waliobaki wapatao milioni 13.5 wanahitaji sana misaada ya kibinadamu. Hatupaswi kusahau kwamba kando ya takwimu hizo kuna watu, yaani wavulana, wasichana, wanawake na wanaume ambao maisha yao yameharibika na ndoto zao kwa maisha ya baadaye zimevunjwa.
We must never forget that behind each of these figures are the individual and personal stories of girls, boys, women and men whose lives have been uprooted, whose dreams for the future have been shattered, and who have witnessed and been subjected to unspeakable fear and suffering.
Wameshuhudia na kupitia mateso na hofu ya kupindukia.
O'Brien amesema hayo wakati ambapo mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Staffan de Mistura ameitisha mazungumzo mjini Geneva ili kufikia suluhu ya amani kwenye mzozo. Mtoto mmoja kati ya watano duniani anaishi kwenye maeneo ya mapigano. Ndio maana UNICEF imetoa ombi la karibu dola bilioni 3 ili kujaribu kufikia watoto milioni 43 wanaoishi kwenye maeneo hatarishi ya dharura za kibinadamu kote duniani. Mwaka 2015 watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaoishi kwenye nchi zilizokumbwa na mizozo walikuwa hatarini zaidi kufariki dunia kwa sababu zinazoweza kuzuiliwa. Ufadhili huo utalenga elimu, ulinzi na chanjo miongoni mwa miradi mingine.
Asante Priscilla Lecomte. Nawe mtazamaji, asante kwa kuungana nasi, na hapana shaka tena tutakuwa nawe juma lijalo, ambapo tutakuletea tena mfululizo wa matukio mbalimbali kote duniani kutoka hapa New York. Mimi ni Joseph Msami.